Mifuko hii imepigwa marufuku. Wewe unanunua hii au sio? Usinunue.
Yes, so forget it.
Ukinunua mifuko hii utapata matatizo.
Akizungumza mara baada ya zoezi la uteketezaji wa mifuko hiyo ya plastiki, Mheshimiwa Zungu amekemea baadhi ya wafanyabiashara wenye viburi kwa kufanya biashara zao kwa kudharau maelekezo ya serikali. Hivyo ameagiza vyombo vya dola kwa kushirikiana na NEMC kuwakamata wale wote wanaokaidi maagizo ya serikali bila kujali vyeo vyao ili kukomesha utovu huo wa nidhamu kwa serikali.
Serikali imeshatoa agizo na sheria imeshatungwa na mifuko hii ilipotea, imeanza kurudi. Inarudi sababu wafanyabiashara wanakuwa na kiburi cha kufanya shughuli hizi kwa kudharau mamlaka. Lakini tuwaonye wananchi, mifuko ambayo haina viwango, mifuko ambayo haikuruhusiwa kisheria ina athari kiafya. Ni mifuko ambayo ni michafu na mifuko ambayo inatengenezwa bila kusimamiwa ubora wake na vyombo vilivyowekwa kisheria.
Lakini pia tukomeshe pia na ule mtandao wa kibiashara ambao ulionekana kama pia ni mtandao haramu wa kuingiza hizi bidhaa nchini. Na kwa kweli kwa sehemu kubwa baada ya kufanya uchunguzi wetu tulijua kwamba mifuko hii mingi inatoka nchi jirani na kulikuwepo na mtandao ambao kwa sehemu kubwa wengi wao hata walikuwa hawalipi kodi. Kwa hiyo tulishirikiana na vyombo vingine vya serikali tukapata taarifa za awali.
Nikiripoti kutoka mjini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.